Uhaba wa maji katika kaunti ya Kajiado kama sehemu nyingine kame sio jambo geni, ila hali hii imeendelea kuwa mzigo mkubwa kwa kina mama.
Naam, katika vijiji vya Kajiado ni jukumu la wanawake kuhakikisha majumba yao yana maji, na mara nyingi jukumu hili huwalazimu kusafiri mbali kutafuta bidhaa hii muhimu.
Na Mashirima Kapombe alikuwa Kajiado na kufuatilia kwa karibu juhudi za wanawake wa jamii ya Maasai wanavyotafuta bidhaa hii kwenye makala haya ya Upao wa Maji Kajiado.
Safari ya kuelekea Oldonyonyokie, eneo la Magadi, kaunti ya Kajiado, inaashiria uhaba wa rasilimali ambayo inaambatana na uhai. Maeneo ya kuuza maji yaliyoezekwa matangi ya maji yapo kila sehemu. Tunapokaribia eneo la Magadi, tunakumbana na matangi ya maji yaliyowekwa kando kando ya barabara.
Watu hapa nategemea JCU wananunua maji.
Lakini kwa wengi zaidi wanaoishi mbali, kiu yao hukatwa kwa mwendo mrefu ambao huishia kwenye mto, bwawa au kisima. Safari ya kutafuta maji Kajiado kwa jamii ya Maasai ni ya wanawake. Grace Musanga na mkaza mwanawe wameamkia shughuli hii. Eneo hili linafahamika kama Elmolelian, takriban kilomita 40 kutoka Kajiado mjini.
Ni mbali, ni mbali na tuko na hiyo shida ya maji. Inachukua masaa 4.
Tujaribu kufika huko,
Watu ni wengi. Kwa maana ni hiyo borehole moja tu.
Safari yenyewe wakati mwingine hujaa visanga, haswa wanapotoka kabla ya jua kutua.
Na unaweza kuja, fisi ndio huyu anakimbizana na punda. Hata wewe unaweza piga nduru, watu wakimbie, akusaidie.
Imetuchukua takriban zaidi ya saa moja kutembea kutoka nyumbani hadi katika bwawa hili la maji. Hata hivyo, wanawake wanasema ni afueni kuwa kulinyesha karibuni na maji yamejaa hapa na imewapunguzia mwendo mrefu zaidi hadi mtoni. Lakini nikiangalia hali ya maji haya inanitia wasiwasi.
Hatuna dawa, tunachukua tu, tunaenda kufanya tunaenda kumpatia, hata unasampatia tu watoto wa mbuzi na wewe ufue naye, ukitafuta kile kidogo ya kukunywa.
Katika pembe tofauti ya kaunti hii, wanawake wamekongamana hapo kuchota maji. Mfereji huu uko eneo la Oldonyonyokie, wadi ya Magadi.
Nikitoka sinatoka saa 12 nakuja hapa saa 4. Unaona hii nini? Hii chuma ndio analeta maji hapa. Akiconnect kama hii saa hii pipe itaenda mpaka kwetu.
Naandamana naye ili anionyeshe eneo ambapo maji haya yanatoka. Tunapotembea ananieleza kuwa majukumu yanayomngoja nyumbani ni mengi na yanahitaji maji. Na maji ni jukumu la mwanamke. Je, mwanamke akiwa mjamzito?
Utaenda kuchota mpaka uzae. Hiyo siku yenye umezaa, bwana wako anatafuta mama kama yeye akuje maji.
Hatimaye tunawasili eneo ambapo maji yanatoka. Ni mwendo mrefu, lakini sasa ni sharti tukwee kilima hiki ili nijionee hifadhi ya maji. Nimetembea kidogo nimechoka nikikuja huko.
Sasa unachoka na huu sio pregnancy, unachoka aje saa hii? Na mimi nikibeba mtoto na nakuja kuchota hapa.
Maji hapa yamejaa. Mfereji mkubwa uliounganishwa kwa ukuta hufikisha maji kwenye tangi kubwa lililo na mifereji ambapo wanawake huchota maji. Lakini maji yanapopungua,
ukiwa kidogo tunaenda kuchota kwa hiyo shimo, akiteremuka tunaenda kuchota kwa hiyo shimo. Unaingia hapa, unaenda na shimo na nini mama wenye unakanyaga mpaka ukute maji. Unaweka 20 lita, unabeba nayo mpaka hapa. Sasa unafunga kwa kamba, unaenda nje.
Wazee wa jamii hii wanahisi kuwa iwapo matangi zaidi yataezekwa sehemu mbalimbali, basi safari hizi ndefu na za kutisha zitaisha na wake zao hawatataabika. Lakini kuna tangi lingine lililo takriban kilomita 4 kutoka wanapochotea maji wanawake, lakini halitumiki.
Maji ilitumika tu kiasi miaka kadhaa na baadaye ikakuja kwa tangi imebomoka, sasa kuja fanywa renovation. Sasa ikifanywa renovation bado hiyo maji itakuja tu na iserve community na itakuwa inasaidia kuliko kwenda zaidi ya 3 kilometers kutafuta maji huko.
The challenge of availing water is there.
Because we don't have enough of it. When you have no water, Mashirima, any water is good enough. And the forces of supply and demand take over.
Waziri anasema wameunda sera zinazonuia kuhimiza wenyeji kuwekeza kwa mbinu za kuhifadhi maji ya mvua kwa wingi ili kukata uhaba kiangazi kinapobisha hodi. Hata hivyo, utekelezwaji ni ngoma. Hapa ni tulikoanzia taarifa hii. Wanawake wanaenda mbali kutafuta maji ilhali kuna tangi lililo na gata mabatini kuelekeza maji ya mvua. Lakini tangi hili kama la Oldonyonyokie limetoboka, hivyo halitumiki.
Our people don't understand maintenance and sustainability. Nikikuta nyasi hapa, nikikuta maji hapa, ninamaliza, ikiisha ninahama naenda mahali pengine. So this sort of mindset is not an easy one.
Afisa mkuu mtendaji wa mashirika ya wanaharakati wa huduma za maji KEWASNET anaeleza umuhimu wa kuhakikisha maji yako karibu na wanakoishi watu, haswa wanawake vijijini.
Kama maji yatakuwepo karibu, itahakikisha kuwa akina mama wanajihusisha na shughuli mbadala za uchumi na wanaweza kujijenga kibinafsi.
Aidha, miradi ya maji inapaswa kuwa na usimamizi unaofaa ili idumu.
Katika hii miradi ya jamii tunapata kila miaka 2 lazima jamii hasa ipate mradi mpya, na hii inachangia kufanya miradi iwe ghali sana.
Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen, Kajiado.
Na bila shaka taarifa muhimu sana, maanake maji ndio uhai wetu, lakini kuna sehemu nyingi bado wananchi wanashindwa kupata jibu la kitendawili cha kupatikana kwa maji safi.